Unachokiona kwa mwenzi wako ndicho ambacho aidha kitapandisha thamani yake na kumdumisha moyoni mwako, au kitashusha thamani yake na kumtoa moyoni mwako. Narudia tena. Kile unachokiona kwa mwenzi wako wa maisha ndicho ambacho kitamfanya adumu moyoni mwako na thamani yake ipande, au ndicho ambacho kitamfanya thamani ishuke na asidumu moyoni mwako. Kumbe kuona ni kuchagua. Ni muhimu sana wale tulio katika ndoa na wale ambao tunatarajia kuingia kwenye ndoa. Mwandishi wa Mithali hapa anatuambia huyo mwenzi mwema, nani anaweza kumuona? Namna unavyomuona, anasema kima chake, thamani yake yapita marijani, yapita vile vitu vya thamani vingine. The way unavyomuona, namna unavyomwangalia, ndivyo ambavyo muonekano huo hupelekwa kwenye ubongo ukatafsiriwa kama uzuri au ubaya, na ile tafsiri huenda moyoni na aidha kumwandalia kiti cha kukaa au kumuondolea kiti cha kukaa. Unaona nini kwa mwenzi wako? Maana unavyomuona, anasema mke mwema, nani anayeweza kumuona? Kima chake chapita kima cha marijani. Maana yake wewe ndiye mwenye kupandisha thamani ya mke au mume wako, na ni wewe mwenye kuishusha thamani hiyo kutegemea na jinsi unavyomuona na kuonekana kwa mwenzako. Ngoja niwaambie, nishagaongea hapa hatua tatu za upendo. Upendo wa kwanza, pale mnapochumbiana kabisa, watu huwa focus yao haiko kwenye mapungufu ya mwenzake. Wote huwa wanaangalia yale yanayomvutia kuhusu mwenzake kwenye uchumba na mwanzoni mwa ndoa. Baadaye adui huwa anafanikiwa kuanza kutuonyesha kapungufu kamoja baada ya kengine, na bahati mbaya sana tunaondoa mtazamo wetu kwenye yale mema, tunaanza kuona yale mabaya. Na ndivyo ambavyo yale mabaya yanasukuma kiti cha mwenzako kwenye moyo wako kukitoa nje taratibu. Na kumbe ungeendelea kufocus kwenye mazuri yake, thamani yake ingezidi kupanda. Ni hivi ndugu wananchi, wewe una mapungufu sana. Unajua mara nyingi watu tunaongea, yule unayemuoa, yule anayekuoa ana mapungufu. Mimi leo nataka niigeuze niseme, unajua wewe umepinda sana. Naomba weke mkono kifuani, sema wewe. Mwangalie wewe, usimwelekezee. Ni rahisi sana kumwelekezea jirani. Naomba mwambie wewe umepinda kinoma. Sasa hicho Kiswahili si kama kimeeleweka kwa watu wale ambao walikuwa wakati tano inaanzishwa. Wangapi unajua kwamba una mapungufu? Wengine ni wakamilifu. Mungu anakuona kabisa mkamilifu. Na ndio maana ukienda kanisa lolote duniani lazima wako wanaolaumu mchungaji. Kwani Shalom hawapo? Kwa sababu ni binadamu, yapo ambayo utayakosoa kwangu. Kama Mungu mwenyewe anakosolewa, alimwambia Yona, nenda Ninawi. Yona akamwambia, nakujua wewe zako. Udhaifu wako wewe ni kwamba injili ikipigwa majamaa ya kalia unayasamehe. Jamani, Yona si alisema hivyo? Sasa siendi ili wapige fire. Kwa hiyo kama una mapungufu ya kwako, mtu mmoja, mhubiri mmoja alinifundisha akawaambia washirika, hautaenda kanisa lolote duniani ukawakuta ni wakamilifu. Wakasema kwa nini? Kwa sababu na wewe umo hujakamilika. Kama wewe hujakamilika, Hata huyo jirani yako uliyekaa naye hapo jirani hajakamilika. Kwanza kuna wengine tu kwa muda ambao umekaa naye jirani ameshakukwaza. Ili nalo linacheka. Alafu anachekea masikioni. Yaani issue zingine bwana hizi. Yaani hapo tulipokaa, mwingine amekaa na wewe anasema, Mungu wangu simu yangu leo siombi sifumbi macho hii namba hii. Yaani hapo tu mmekaa hivyo. Mwingine umekaa hapo, huyu kaka mbona ananiangalia amenitamani nini? Yaani kuna vikao vinaendelea humu ndani. Kila mmoja una mapungufu yako fulani hapo ulipo. Sasa unategemea vipi uje umpate mke au mume ambaye ni mkamilifu 100%? Haiwezekani. Mgeukie jirani yako mwambie haiwezekani. Sasa wema wake, uzuri wake, thamani yake inatokana na jinsi unavyoona wewe. Basi sio kwa sababu ya ukamilifu wake. Wema wake, uzuri wake, thamani yake inatokana na jinsi wewe unavyomwangalia. Umechagua kuangalia nini kwa mke wako? Umechagua kuangalia nini kwa mume wako? Hivyo hivyo ulivyo, Mungu alipatia 100%. Na alisema tazama kila alichokiumba ni chema sana. Hebu mtu mmoja aseme amina iliyojaa. Haleluya. Wema na thamani ya mwenzi wako inatokana na macho yako, jinsi unavyoona. Na ndio maana hata kwenye kuchagua hakuna aliyechagua kama mwenzake. Kuna mwingine amekaa hapa anasema mimi nataka mweusi. Mwingine anasema mimi nataka keupe. Mwingine anasema mimi nataka maji ya kunde. Mwingine anasema mimi nataka dark blue. Tunatofautiana. Kuna mtu anasema nataka mfupi, mwingine anasema nataka mrefu, mwingine anasema nataka kipota boy. Yaani ikitokea issue namweka begani mbio natimka naye. Mtakapoingia kwenye ndoa, nendeni mkaelekeze macho yenu kwenye mazuri ya kila mmoja wenu, na ndipo thamani zenu zitazidi kuongezeka. Mkishathaminiana, hata namna ya kutatua zile kasoro mlizonazo mtazitatua kwa upendo. Mtashauriana kwa upendo na kwa kuheshimiana, maana kila mmoja thamani ya mwenzake iko juu ndani ya moyo wake. Ukichagua kuangalia mapungufu tu ya mwenzako, ndipo maisha yenu yatatawaliwa na lakini za kutosha kabisa. Sawa, nilimpenda rangi yake, lakini aniamkia asubuhi. Sawa, amenizalia, lakini kwao hawanipendi. Sawa, ni mume wangu, lakini linarudi usiku mno. Sawa, ni mume wangu, lakini mshabiki wa Yanga. Tunahangaishwa na kesi za ndoa. Ukisikiliza vingi ni vitu vidogo vidogo ambavyo havina maana. Havina maana. Havina maana. Ni kiasi cha kuchuni akili yako. Nimemchagua huyu, nitakufa naye. Ana mapungufu ndiyo, kwa sababu na mimi ninayo yangu. Tukae chini kama watu wazima. Kuna watoto nyuma wanahitaji malezi na mfano mzuri toka kwa wazazi. Tunawaandalia kesho yao. Kuna mbingu ya kwenda, ndugu zangu, tunaposambaratishana, Biblia inasema hata maombi yetu hayapokelewi na Mungu. Na amchukiaye ndugu yake ni muuaji, na wauaji wote sehemu yao ni ziwa la moto. Kwa nini ujivurugie mbingu, uvuruge kesho ya watoto wako, ujiondolee amani ya nyumba yako? Nyumba yako mwenyewe inakuwa jela, unaingia usiku unatoka alfajiri. Usikie amani ya kwenda kukaa nyumbani kwa sababu umejaza lakini za kutosha. Focus kwenye mazuri ya mwenzako, mpandishe thamani. Haijalishi wengine wanamuonaje, wao wanamuona hivyo, mimi nimemchagua huyu, ndiye wangu. Abigaili alijua kabisa, Aisha, jamani lienee ndani, mpumbavu. Na akina mama ni wepesi mno kumsoma mwanaume na kumjua. Wataalamu wa ndoa wanasema mwanaume kumjua mwanamke Inachukua kuanzia miaka 15 mpaka 20 ya ndoa. Mama kumjua mwanaume miaka 3 mpaka 10. Ameshakujua ndani na nje. Kwa hiyo kuna wengine umekaa hapo umepiga bonge la suti na sisi tunasema ubarikiwe. Mke wako anasema pumbavu. Aise, kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amina. Abigaili anamwambia Daudi kabisa, mme wangu ni kama jina lake lilivyo hovyo. Lakini ule jiulize, pamoja na uhovyo huo Abigaili hakutoka kwenye ile ndoa. Wewe ambaye umerundika masababu ya kukukimbiza ndani, Abigaili alisema nimeolewa na mpumbavu. Daudi mpumbavu yule jamaa kama jina lake, lakini simuachi ngo. Na upumbavu wake simuachi. Umechagua kuona nini kwa mwenzako? Abigaili pamoja na upumbavu wa mume wake, yeye alivutiwa na kitu kimoja. Pamoja na kwamba mume wangu ni mpumbavu, lakini nilitafutaji. Nabali alikuwa tajiri. Kumbe kuna uwezekano ukawa tajiri mpumbavu. Haya ya leo sijui yanatokea wapi. Kuna mtu anajua kutafuta hela sana, lakini hakuna busara hata moja. Lakini kwenye uchakalikaji atalala misitu ya mbao, ataenda kwenye mahindi, yani anachaka machimboni, mwime ana mashimo, ukienda kwenye pamba yumo, ukienda wapi yumo, kwenye hisa yumo, Finca, NMB, CRDB, yani kila benki, mteja wetu yule. Jamani, natafuta hela, lakini kichwani halina busara hata moja. Abigaili akajua mme wangu ni tajiri mtafutaji, lakini kuna kaupumbavu ndani yake. Sasa mimi siangalii upumbavu wake, ninaangalia wema wake. Anaandaa mazingira kwa ajili yangu, anaandaa mazingira kwa ajili ya watoto. Tutakuwa na kesho njema, maana ni mpambanaji. Upumbavu wake mimi mwenye hekima nitauziba. Na ndio maana Daudi alipotaka kuua familia ya Nabali kwa upumbavu wake, mama mwenye hekima alisimama hapo. Ndio maana Biblia inasema mwanamke atalinda mume wake. Mwanamume, mke wako ana mapungufu gani? Ndio maana ulimuoa ili uzibe yale mapungufu. Tunalindana. Wale ambao hawajakasirika, hebu waseme amina siku hizi. Kabisa. Abigaili anasema ninajua mume wangu alivyo, lakini udhaifu wake siutumii kama fimbo ya kumpiga. Ninaangalia mazuri anayoyafanya, madhaifu yake ninayakava. Na aliokoa familia. Kuna wengine familia zenu zinasambaratika kwa sababu hujataka kusimama kama mama kuziba mapungufu ya mume wako. Unasimulia mtoto wako mapungufu ya mume wako. Baba yenu ananipigaga sisemi tu, ila msiwaambie watu. Baba yenu hapendi wa kwetu. Baba yenu mpaka mtoto anaenda, shikamoo baba, marhaba, unaenda wapi? Shule. Yaani hasira ya mama imehamia kwa watoto. Baba anasema hamna noma, mke wangu kalisha watoto wangu maneno. Mapungufu ya mke wako, mapungufu ya mume wako, ndio maana uko pale kuyaziba. Unaangalia nini? Hata kama ameleta ushauri mbaya, hakufukuza. Ayubu alisema, mama umejaribiwa, tutatoboa pamoja. Kizazi cha leo hakina uvumilivu hata kidogo. Wazee wetu wamezeeshana kwa sababu ya uadilifu na uvumilivu na uaminifu. Ayubu akamwambia mama, mdomo wako pamoja na kumrekebisha, pamoja na kukwanguana na kupeana dozi ya marekebishano na kukosoana, ndoa haikuvunjika. Wanandoa na mkosoane kwa kujengana na ndoa zisivunjike. Using'ang'anie haki yako, using'ang'anie haki yako, kutaneni mahali pa kujenga ndoa yenu na watoto wenu.
Kanisa la FPCT Shalom Temple liko mtaa wa Nyihogo hapa Kahama mjini. Unavuka pale njia panda ya Dolphin, unaelekea kama unakuja halmashauri ya mji. Ukishavuka halmashauri ya mji, mkono wako wa kulia utavuka barabara ya kwanza ya vumbi na barabara ya pili ya vumbi. Barabara ya tatu utakata kona mahali panapoitwa Mnazi Mmoja, na kisha utavuka studio ya Kichomi na utakwenda kama hatua 20 au 30, utakata mkono wako wa kushoto kona ya kwanza tu, Na ndipo utaliona kanisa kubwa mbele yako, basi utakuwa umekwisha kufika FPCT Shalom Temple. Nitafurahi kuwa pamoja nawe, nitafurahi kututembelea, nitafurahi nikikuona tukiabudu pamoja. Mungu akubariki sana.